ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم صياح الديكة فاسألوا الله من فضله فإنها رأت ملكا، وإذا سمعتم نحيق الحمار فتعوذوا بالله من الشيطان فإنها رأت شيطانا. Namshukuru Allah, tuko katika ukumbusho mwingine, tukiwa bado tuko katika nyakati ambazo dua inakubaliwa na Allah. Na wakati miongoni mwa nyakati ambazo dua inakubaliwa ni wakati wa 11. Unaposikia sauti ya jogoo, kuwika kwa jogoo, kokoiko, unaposikia jogoo, basi huo ni wakati wa wewe kuomba dua. Muombe Allah. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ametuambia. Ametuambia nini? Hadithi ambayo nimeisoma, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arda, ya kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, pindi mnaposikia kuwika kwa jogoo, idha sami'tum siyaha dika, unaposikia kuwika kwa jogoo, fas'alullah, fanyeni haraka kumuomba Allah, min fadlihi, fadhila zake. Kwa nini? Fa innaha ra'at malaka, kwa sababu huyu jogoo amemuona malaika. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi na viumbe tofauti, kila mmoja amemuumba na sifa yake ya kipekee. Wanyama hawazungumzi, bali na kwamba wanazungumza baina yao, kama tunavyoona chungu wakati wa Nabii Allah Suleiman alizungumza na chungu wenzake. Na wanyama wanasikia na kuona vitu ambavyo hatusikii wala hatuoni, kama ile hadithi ya kwamba pindi mtu mwovu anapotiwa katika kaburi, akiwa sasa anaadhibiwa, watu wanaondoka, ikiwa anaadhibiwa, sauti za kuadhibiwa kwake, kelele zake zinasikiwa na wanyama, lakini wanadamu hawasikii. Kwa hivyo jogoo amepatiwa sifa na Allah kwamba anaweza kuona malaika, kumuona malaika. Kwa hivyo anapowika jogoo, muombe Allah fadhila zake, kwa sababu amemuona malaika. Kwa hivyo kumaanisha malaika uko karibu, na malaika wanaitikia amin, wanaitikia amin kwa dua tunazoziomba. Na vile vile ikiwa idha sami'tum nahiqal himari, unaposikia ile kulia mlio wa punda, fata'awadhu billahi, takeni kinga kutoka kwa Allah, takeni ulinzi kutoka kwa Allah. Kwa sababu gani? Mina shaitani, kutokana na shaitani. Kwa sababu gani? Kwa sababu shaitani, kwa sababu huyu punda amemuona shetani, amemuona shetani. Kwa hivyo shetani yuko karibu pale, anaweza kudhuru. Hawezi kudhuru isipokuwa kwa idhini ya Allah, lakini anaweza kudhuru. Kwa hivyo muombe Allah akulinde kutokana na shetani. Kwa hivyo sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda. Na hii ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, imenukuliwa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Biidhnillahi ta'ala, mpaka katika ukumbusho wetu mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.